Wakati ambao ratiba mbalimbali zikiendelea nchini, lakini kumekuwa na gumzo pia kuhusiana na kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye ni kama hayuko sawa hivi kuendana na namna ambavyo kumekuwa na masuala mbalimbali yanayoendelea, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya matokeo ambayo Simba ameendelea kuyapata, lakini pia kuna shinikizo ndani ambalo sio la kuridhisha sana, ambako kocha mkuu wa klabu hiyo Sven Vandenbroeck ikawa amekalia kutikavu kwenye klabu hiyo siku yoyote katika siku zijazo mbeleni ana uwezo wa kufukuzwa ama kuondolewa kwenye kibarua chake, ambako msaidizi wake Selemani Matola anadaiwa kwamba huenda akashikilia mikoba kwa muda ambako anatafuta kocha mwingine wa kudumu, na mazungumzo yameanza kufanyika ambako ameanza kuzungumza na makocha wa zamani akiwemo kina Joseph Omog, wengi wakitamani kuona tena Patrick Aussems akirejea, lakini kwa namna ambavyo aliondoka yawezekana isiwe rahisi sana kuweza kurejea tena klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, nikimaanisha maamuzi ambayo aliondoka ya kuweza kuikashifu bodi inawezekana ikawa sio wakati sahihi. Sasa watu wanaanza kurejea nyuma na kuanza kujikumbusha, inawezekana aliyoyasema Aussems yalikuwa ni madai sahihi ya kuituhumu bodi ama la. Wakati huo bodi ndio iliyomleta Sven Vandenbroeck ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana kama kuharibu namna fulani ya ladha ya soka la wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Sven amekuwa hana mahusiano mazuri na wasaidizi wake wote isipokuwa kocha wa viungo wa timu hiyo. Sababu ya pili kutaka kumtimua ni kiwango kisichoridhisha cha timu hiyo tangu Sven achukue timu hiyo kutoka kwa mtangulizi wake Patrick Aussems. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwa wadau kuhusiana na kiwango cha Simba Sports Club na uwezo wa kocha huyo kutoka Ubelgiji, ambako wako wanaotaka apewe muda, wengine wanasema kachemka, lakini hana uwezo, heri aondoshwe tu, kwani timu imekuwa kubwa kwake. Ameshindwa kuiongoza timu na kusimamia benchi la ufundi, ambako amekuwa na mahusiano mabaya hata na msaidizi wake namba moja, yani Selemani Matola. Lakini kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, Sven aligomea kufanya hadi mahojiano na chombo cha Azam TV akisema kwamba ahojiwe Selemani Matola. Azam TV walitoa taarifa pia kwa kamisa wa mchezo na kuweza kuahidi kuandika taarifa hiyo kwenye ripoti yake ya mechi ili kuweza pia kushughulikiwa swala hilo, kwa sababu sio la kawaida na halikuwa jambo zuri kuweza kuelekeza kwamba wahojiwe wengine, kitu ambacho pia nadhani kimeweza kuliingiza ama kuingia swala hili kwenye wakati mwingine tena ambao umeweza kutengeneza mazingira mabaya pia ya Sven kuendelea kujadiliwa kwenye bodi, ambako wamekaa kwa muda mrefu wakiendelea kujadili na wanadai kwamba watakuja na maamuzi sahihi kabla ya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania na kuamua lipi litakalowezekana. Je, unadhani yanaweza kumtokea yale ya Patrick Aussems Uchebe ambaye aliweza kumtokea wakati huo wengi wakiamini kwamba ni kocha bora na alikuwa katika kiwango kizuri, lakini aliondoshwa? Na hata sasa ukitazama Sven hayupo nje ya ule mstari aliokuwepo, kwa maana kwamba timu ina alama 50 ikiwa katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo, ikifuatiwa na timu kadhaa hapo chini ya Azam na Young Africans, lakini wamaliza mzunguko wa kwanza pia wakiwa hawajafungwa mchezo hata mmoja licha ya kutoa sare, lakini bado kumekuwepo na shinikizo kama hili. Unadhani yana uwezo wa kutokea yale ambayo yalishawahi kutokea ya Patrick Aussems ya Uchebe ambayo yaliweza kumsibu na kuweza pia kuchukua nafasi katika pambano mojawapo ambalo baada ya kucheza mchezo wa Ruvu Shooting, yeye baada ya hapo ndio alivyoondoka na alipata ushindi katika mchezo huo, lakini pia alikuwa katika kiwango kizuri tu cha kuchezea timu, lakini maamuzi ya bodi yalifikiwa na kuweza kuchukuliwa kama hivyo. Lakini kumekuwa na tetesi pia kwamba Senzo Masingiza ndiye ambaye alimleta, kwa maana kwamba ndiye aliyefanikisha kumleta, lakini kwa sasa hivi pia kwenye bodi ndiye anayemtetea aendelee kusalia katika klabu hiyo. Lakini watu wengi kwenye bodi ni kama na wenyewe pia wamechoshwa na wanatamani aweze kuondoka. Nani atakayefanikiwa kwenye hili? Je, ni bodi ama ni Senzo Masingiza ambaye atafanikiwa kuweza kuwashawishi bodi kuweza kumuondoa mwalimu Sven Vandenbroeck, ambaye hizi ni taarifa sasa ambazo zinatoka ndani ya klabu ya Simba kwamba kuna kikao kinaendelea, mazungumzo ya kuweza kuamua yaweza kuwaje. Baadhi ya mashabiki nao hawakuwa nyuma sana kuweza kutoa maelezo yao juu ya mtazamo wao kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kwa namna ambavyo wamemtazamia katika michezo mbalimbali, lakini wanatamani nini kitokee ama kifanyike nini ili mambo yaweze kwenda sawa chini ya kocha Sven Vandenbroeck ama aweze kuondolewa na kusalia Matola. Baadhi ya mashabiki walikuwa na mtazamo wao tofauti tofauti.
Kana na kwanza kocha anatuangusha. Hakuna kitu ambacho kinachotusononesha kama ikiwa muda wa kufanya sabu unaona kabisa makosa mchezaji yani keshapotea. Kwa nini usimuingize mchezaji mwingine? Lakini yeye anasubiri mpaka watu wamwambie. Ila anasema hivi, kama mimi anijui, mimi yule kocha anaondoka. Sisi nitaongea na viongozi wangu, lakini yule kocha ataondoka. Si bado kocha hatujapata. Haiwezekani sisi tunakuwa tuna wachezaji wa bei ghali.
Unafanya sababu mashabiki.
Afu vile yani sababu zinazofanyika Matola anashindwa kumwambia kocha kwa sababu kocha haongei naye. Na hizo habari tumepata leo kama Matola haongei na kocha mwenzie. Lakini ninachomwambia hivi, mimi Kiingereza sijui, yeye Kiingereza anajua, lakini watamfikishia hizi habari. Lazima kocha aondoke. Sisi kocha bado hatujapata.
Abadilike.
Si unanielewa bwana? Mechi kama ile pale hata uniamshe mimi saa 10 za usiku. Si unanielewa? Yaani napanga mapema kabisa na shughuli inamalizika mapema. Sisi tunalala na viatu sisi ingawa tumeshinda lakini tunaenda kulala na viatu. Sisi tunaumia. Sisi tunaumia.
Okay, ukija kuangalia aina mchezo, goli la kwanza, tathmini ambazo zinaonekana kwamba kama ni offside. Unazungumzaje goli la kwanza la John Bocco?
Nataka nikwambia hivi, Simba ni timu ya serikali. Wao kama wanaumia wacha waendelee kuumia, lakini sisi tunachotaka pointi 3. Na tumezipata, basi hazina. Sisi hatuna tatizo na hilo. Si umeelewa bwana?
Fanya anajaribu kubadilisha wachezaji kila mechi. Sasa unapobadilisha wachezaji kila mechi, usibadilishe wachezaji zaidi ya wawili au watatu. Leo kabadilisha wachezaji watano. Kwa hiyo mwalimu pia anaonekana hana plan B timu inapofungwa. Amechelewa kufanya substitution. Kwa hiyo tuna mashaka mpaka na huyu Senzo mwenyewe. Katuletea kocha wa namna gani? Kocha hana uwezo kabisa. Kwa hiyo Senzo amuondoe huyu kocha. Kama atashindwa na Senzo mwenyewe pia ataondoka.
Ukija kuangalia tumeona leo ameweza kumwanzisha John Bocco. Meddie Kagere alikuwa yuko sabu, lakini mchezo uliopita mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba Meddie Kagere uwezo kama umeisha. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwamba John Bocco aweze kuanza au ianzishwe double striker.
Hapana. Pale double striker Meddie Kagere na John Bocco, na katikati kwenye kukaba pale ni Fraga na Mkude, lakini mwalimu amebadilisha. Pale angeweka Fraga na Mkude, alafu mbele angeweka Meddie Kagere na Bocco.
Lakini Mkude ana kadi tatu za njano.
Bocco hajaisha. Mkude leo na kadi tatu na njano, sawa, akamweka Fraga, lakini leo anaonekana Shibobo hakuwa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa afanye substitution mapema. Mwalimu amechelewa sana kufanya sabu. Kama angefanya sabu mapema isingekuwa hivi. Alafu Haruna Shamte sasa hivi performance yake iko chini. Hawezi kuchezea Simba. Asante.
Okay. Okay, mambo vipi?
Ah, safi, habari ya saizi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Performance ya Simba umeona vipi mchezo wake?
Mimi yani leo sijafurahiwa na performance ya Simba. Ila tu ninachokiomba kwa mwalimu, hizi mechi sasa hivi sio za kujaribu wachezaji, kwa sababu sisi kila mechi ni fainali. Namshukuru Mungu leo tumepambana, tumepata magoli mawili. Ila ninachowaomba tu walimu, yani ni bora angebaki Jiani kuliko Shamte. Shamte ajitume, ina maana Kapombe bado unampa nafasi. Ila ninachokiomba tu wana Simba, msikate tamaa, tuendelee kuisupport Simba. Timu bado tunayo nzuri, tuendelee kupambana. Mwalimu tuendelee kumpa muda, japokuwa na yeye aendelee kutufurahisha. Mwalimu hajatuconvince bado mwalimu. Sisi mwalimu hajatuconvince. Tunachotaka sisi Simba tunahitaji matokeo, sio matokeo ya jioni. Sisi tunahitaji mapema tuone mpira wetu. Sisi Simba. Ndio.
Okay.
Ni lazima kama kuna mtu ana nafasi ya kwenda kuongea na management, lazima apeleke hizi salamu. Usema kweli mpaka sasa hivi mimi kosa la kuondoka Uchebe sijalijua. Japo tusije tukarudi nyuma kufukua makaburi. Au kuna mwana Simba ambaye ana evidence ya Uchebe kuondoka. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba tunashinda, lakini mwana Simba wote hapa mpaka jasho la meno limemtoka kwa pressure. Ushaelewa? Simba hatuioni kacheza ule mpira ambao tunaujua. Ushaelewa? Tuna pressure mpaka sasa hivi. Sio polisi ya kutupeleka mpaka dakika 90. Of course wewe angalia mechi ambayo imepita na Mungu. Tumeshinda dakika kama hizi hizi. Hakuna mechi ambayo sisi hatujacheza mpira tukakosa kufungwa zaidi ya Coast. Mfumo ni mgumu. Wewe ushakuona wapi mfumo kama anakuja kupigwa kelele kama hivi kuchezesha striker moja? Hiyo sio.
Okay.
Ushaelewa? Wachezaji kwanza pia hawajitumi.
Okay.
Ushaelewa?
Performance ya Polisi ina wachezaji ambao wana experience kubwa. Kuna Mateo Antoni ambaye amechezea Yanga, lakini ukija kuangalia Kaheza pia alikuwa mchezaji wenu. Galas ni mchezaji ambaye alichezea Lipuli lakini anaijua vizuri na mwalimu wao anajua mbinu zao.
Hii inaweza ikawa kuna ugumu ambao ulikuwa unaonekana kwa sababu mwalimu Matola alishaye kufundisha Polisi.
Of course, kwa sababu polisi wamedominate kwenye kiungo. Ushaelewa? Kwa sababu ukimchukua mtu kama Pato Ngonyani ni mtu ambaye ana experience na hii timu ya Simba kwa sababu alikuwa ametoka Yanga. Ushaelewa? Kuna mtu anaitwa Kaeza. Kaeza anaifahamu vizuri Simba. Ushaelewa? Kuna kina Bakari nani anaitwa yule? Majogolo. Ushaelewa? Ni watu ambao wana experience. Walitupoteza Simba katikati. Na ndio maana tulikuja tufanyaje? Tulipata tabu sana kutafuta mipira katikati. Ushaelewa? Ina maana Simba ilipotea, na Simba kama inakuwa imekamatwa kwenye kiungo, sijui kama kuna mtu anaweza kupigana na mimi. Simba ilipotea kiungo, ushaelewa? Mpaka mfumo wa watu kuja kuingia kudominate kipindi cha pili ndio tukapata matokeo. Na kocha anashindwa kufanya mabadiliko pale anapoona makosa haraka, yale mabadiliko mapema, ushaelewa? Mfumo wa kocha sio, ushaelewa? Na mpaka sasa hivi tunapokwenda, ina maana timu yetu watu wengi wameshafahamu nini? Wameshafahamu nini mfumo wa huyu kocha, kwa tutapata tabu sana bila kubadilika.
Kuna hamasa. Bado tuna tatizo la safu ya ulinzi. Hata Santos pamoja na Kennedy wamecheza ndio kwa kiwango ambacho wao wanaona wamefanya vizuri, lakini bado kuna shida safu ya ulinzi. Kama wanataka tuifikishe Simba sehemu, lazima wabomoe ukuta mzima na waujenge vizuri. Shamte anarukaruka. Shamte sio kumweka Kapombe benchi, hakuna, sio beki. Simba saizi na viungo ambao wanachezea mpira lakini hawana hamasa ya kushambulia. Boko leo alikuwa anazunguka lakini hamna ambacho tunakifanya. Tumeshaamini kwamba Simba bila Kagere hatuwezi kwenda. Hiyo tunataka slogan ife. Wote wanaokuja uwanjani wacheze na wajue kwamba wanapambania nini, wanapambania timu. Mashabiki tunapoteza muda, tunapoteza nauli, tunagharamika kuja mpaka saizi usiku kwa ajili ya Simba. Alafu mwisho wa siku tunakuja kupata pressure. Dakika 90 sio za nyongeza unakuja, yani pressure. Tunaomba management mkae chini muangalie namna ya kuweza kuiendesha hii timu.
Eh bana, mambo vipi?
Shwari shwari, kama kawa.
Kama kawaida. Mchezo leo vipi?
Mchezo ulikuwa mgumu. Kwanza niwapongeze timu ya Polisi. Sasa hii ndo timu rasmi ya wananchi, kwa sababu polisi wanafanya kazi na wananchi, wale wengine wanawadhulumu jina lao. Hawa ndo wananchi halisi, wamecheza vizuri, lakini wamekutana na bingwa wa nchi. Bingwa wa nchi anatafuta championera lake la tatu mfululizo. Msemaji wetu alishasema tutachukua ubingwa 10 years, 10 years mfululizo. Kwa hivyo mpira mzuri, timu ya Polisi ndo timu rasmi ya wananchi. Kwa hiyo hata sisi Simba ile ndo timu yetu ya wananchi, wale wengine wezi wa majina wale. Wezi wa majina wale. Ndio.
Eh bana, tunaona performance ya Simba leo kidogo mashabiki kuna muda walikuwa kama wamekaa chini, hawaelewi yani matukio jinsi yalivyokuwa. Tumeona sabu ya Ajibu pamoja na Kagere. Ukija kuangalia mfumo ambao mwalimu ameutumia siku ya leo kuelekea siku ya Ijumaa, mnacheza tena na JKT Tanzania, maafande wengine wanashuka hapa hapa. Mchezo unaokuja tunazungumza vipi? Na mara baada hapo mtaenda kuvana na Mtibwa Sugar kule Morogoro.
Kwanza bado tuna imani kwa sababu tumebadilisha benchi la ufundi muda mchache uliopita, na vile vile tumefanya maingizo ya wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo pale ndo mwalimu atafuta formation ambayo wanakamata.